Hapa kwanza niangalie maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana, na hili nataka kukueleza, nimefurahi kweli, kwa sababu wakati mfalme wa Moroko amekuja Tanzania, ningeweza kumwomba chochote, ningeweza kumwomba kitu chochote, lakini namshukuru Mungu wangu kwa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki. Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu. Hapa Dar es Salaam tumekuwa na misikiti ya kawaida ni mizuri, lakini nilitaka msikiti mzuri zaidi. Kwa hiyo tulipobaki na mfalme wa sita wa Moroko, nikamwambia naomba unifanyizie kitu kimoja tu ambacho ninaamini moyo wangu utaguswa na nitakikumbuka katika maisha yangu, na hata nimetangulia mbele ya haki nitajua nilikiomba hiki. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia naomba unisaidie kwa Dar es Salaam hapa ambayo umekanyaga wewe, tujengee msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine yote iliyoko Tanzania. Akaniangalia na nafikiri alishangaa kidogo, akaona huyu Mkristo anaomba msikiti. Ningeweza nikaomba hata magari au nikaomba vitu vingine, lakini anaomba msikiti. Lakini dhamira yangu niliona hiki ndicho kitu muhimu. Akakaa akaniangalia tena, wakaanza kuzungumza lugha zao na wasaidizi wake. Sikujua alikuwa anauliza nini,